Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun daimun la yamutu abadan biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wabaad, tukiwa tunaendelea na somo letu la sira, historia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kitabu kiitwacho Khulaaswatu Nuuril Yaqiin, juzu ya kwanza. Leo tunaangalia sira ya tatu, tunatazama sira ya tatu ambapo inabeba kichwa cha habari kinachosema wiladatuhu wa ridhaatuhu. Wiladatuhu wa ridhaatuhu, kuzaliwa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam na kunyonyeshwa kwake. Sira hii inatuzungumzia mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini vile vile kunyonyeshwa kwake. Sheikh akatuanzia akisema, wulida sallallahu alaihi wasallam bimakka, alizaliwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake katika mji wa Makka, yauma alithnaini, siku ya Jumatatu, athani ashar, mwezi 12, min Rabiil Awwal, mfunguo sita, ama alfil, mwaka wa ndovu. Nambari moja hii inasema wulida sallallahu alaihi wasallam, alizaliwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake, bimakkata, katika mji wa Makka. Hivyo yapaswa tujue kwamba mji aliyozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mji wa Makka. Yauma alithnaini, siku ya Jumatatu. Yauma alithnaini, siku ya Jumatatu, maanake ni ule, kwa sisi tumezoea kusema usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu, lakini kiuhalisia ule usiku unakuwa tayari na usiku wa Jumatatu, kwa sababu Kiislamu jua likizama tayari siku nyingine imeanza. Kwa hiyo pale Kiislamu tayari tuko ndani ya siku nyingine, hivyo siku hutangulia usiku ndio ukamalizia mchana. Naam. Kwa hiyo yauma alithnaini, siku ya Jumatatu, athani ashar, mwezi 12, tarehe ilikuwa tarehe 12 min Rabiil Awwal, mfunguo sita, mwezi ambao karibuni tulipita, mfunguo sita. Aam alfil, mwaka wa ndovu. Alfil maana yake ni mnyama wanaita ndovu, wengine wanaita tembo. Kwa ni mwaka wa tembo au ni mwaka wa ndovu. Lakini kwa nini ukaitwa mwaka aliozaliwa ukaitwa mwaka wa ndovu? Nambari mbili hapo mbele katika kitabu chetu anaendelea Shekhe akisema wasumia amu wiladatihi, na uliitwa mwaka aliyozaliwa Mtume. Wasumia amu wiladatihi, na uliitwa mwaka wa kuzaliwa kwake Mtume, amul fil, mwaka wa ndovu. Lianna malika alhabasha, kwa sababu mfalme wa Uhabeshi, arsala ama wiladatihi, alipeleka mwaka wa kuzaliwa kwake Mtume. Arsala ama wiladatihi, alipeleka mwaka wa kuzaliwa Mtume jaishan ila Makka, jeshi kuelekea mji wa Makka. Kuna mfalme wa Uhabeshi, mfalme huyu aliandaa jeshi na jeshi lile akalipeleka Makka katika kipindi, katika ule mwaka aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akalipeleka jeshi lile, lengo na madhumuni ni lipi? Lihadmi lkaabati. Shekhe anatuambia hapo lihadmi lkaabati, kwa ajili ya kulivunja Alkaaba. Wakana fihi, na alikuwemo ndani yake, yani wakana fihi, na alikuwemo ndani ya jeshi hilo, filun adhimun, tembo mkubwa. Alikuwemo tembo mkubwa katika lile jeshi. Fa ahlaka Allahu aljaisha, Mwenyezi Mungu akaliangamiza jeshi. Fa ahlaka Allahu aljaisha, Mwenyezi Mungu akaliangamiza jeshi, ikraman, kwa ajili ya kutukuza liwiladati nabii sallallahu alaihi wasallam, uzao wa Mtume rehma na amani ziwe juu yake. Fa ahlaka Allahu aljaisha, Mwenyezi Mungu akaliangamiza jeshi, ikraman, kwa ajili ya kutukuza liwiladati nabii sallallahu alaihi wasallam, uzao au mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunaona hapa ya kwamba ndani ya ule mwaka aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilisemekana na ndivyo tunavyohadithiwa katika sira ya kwamba kuna jeshi lilipangwa kwenda kulivunja Alkaaba, na huyo mfalme alikusudia hivyo kwa sababu yeye alikuwa na choyo na hasadi kwamba kwa nini watu wanatoka kila mwaka wanakwenda kule Maka kufanya hija, kwani hija ilianza tangu wakati wa Nabiiullah Ibrahim. Kwa hiyo ile silsil na ule mwenendo ulikuwa unaendelea pamoja na dosari zilizokuwepo za masanamu, lakini tayari watu walikuwa wanatoka miji mbalimbali duniani wanakwenda Maka kufanya ibada ya hija. Hivyo ikawa anaona choyo kwa sababu bwana huyu mfalme wa Habeshi yasemekana alijenga huyu kanisa lake kubwa, akawa anataka watu wote waende kwenye kanisa lake. Akawa na choyo, kwa nini watu wanakwenda Maka kufanya hija na yeye anakosa watu hawendi kule kwenda kufanya ibada katika kanisa lake. Kwa hiyo akaona njia pekee ni kwenda kuliangamiza Alkaaba, kulivunja. Likishavunjwa historia itaondoka pale, nayo watu wataelekea kwake kwa ajili ya kwenda kufanya ibada ya hija kama yeye alivyotamani kuwa. Alipopata taarifa babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna jeshi limekuja kuvamia, linataka kuja kuvunja Alkaaba, manake yeye aliitwa kwenda kuonana na huyu mfalme kwa sababu alikuwa ni katika wazee wakubwa wenye jina na wanaoheshimika pale, na yeye alifanya majibizano naye yule mfalme wa Uhabeshi katika mazungumzo. Mwisho akamwambia kwamba Mwenyezi Mungu ndiye atakayelinda nyumba yake, na yeye akaondoka akisema kwamba sisi hatuna uwezo wa kupambana na jeshi, lakini hii nyumba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, hii nyumba hii ya Alkaaba hapa ni wewe tena, ukiamua waiteketeze maadui ni wewe, ni khiari yako Mwenyezi Mungu, sisi hatuna uwezo. Na kweli jeshi lile lilipotoka kwa ajili sasa kuelekea kuvunja lile Alkaaba, kilichotokea basi Mwenyezi Mungu ni kuliangamiza jeshi, na ndiyo sababu ya kuteremka Suratu Al-Fil. Kuna sura katika Qur'an tutaifika karibuni katika tafsiri, inaitwa Suratul Fil. Suratul Fil ni sura inayozungumza Mwenyezi Mungu namna alivyoteremsha ndege, wa arsala alaihim tayran ababil, akateremsha Mwenyezi Mungu ndege makundi kwa makundi, na wakawa wale mandege wana vidongo kama vijiwe katika midomo yao, wanasema wengine wamechukua katika makucha yao, na zile ndizo wakawa wanadondosha katika pale eneo la Kaaba walipokuwa wapo wale makafiri kuelekea kuivunja ile Kaaba. Hawajaifika, lakini wako maeneo yale yale ya Mina, maeneo yale yale wanaelekea kuivunja Kaaba. Ndio wale ndege wakawa wanadondosha zile vile jiwe, linayempata jiwe lile ndiyo akawa anasagika sagika, alikuwa anasagika sagika kama majani yaliyoliwa yakatemwa, kama mboga iliyosagwa sagwa. Kwa hiyo ndio maana kule Mwenyezi Mungu katika Suratul Fil akasema faja'alahum ka'asfin ma'kul, wakawafanya wao kama majani yaliyoliwa yakatemwa. Kwa hiyo ni sira hii ndiyo inatuambia namna ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka aliozaliwa, na kwa sababu baada ya tukio hili la kutaka kuivunja Al-Kaaba hazikupita siku nyingi isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kuzaliwa. Hivyo Mwenyezi Mungu alitaka kuutukuza ule uzao wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwaka ambao anakuja kiumbe mtukufu, Allah kaihifadhi Al-Kaaba, na ndio maana mwaka ule aliyozaliwa Mtume kaitwa Amul Fil, mwaka wa tembo au mwaka wa ndovu, ni kwa sababu ya tukio hili. Tumalizie nambari 3, Sheikh anatuambia wa ardha'atuhu ba'da ummihi, na akamnyonyesha Mtume baada ya mama yake. Baada ya mama yake akanyonyeshwa na nani? Thuwaibatul Aslamia, Bibi Thuwaibatul Aslamia. Wa ardha'athu ba'da ummihi, na akanyonyeshwa baada ya mama yake Thuwaibatul Aslamia, Bibi Thuwaibatul Aslamia.
Khadimatu ammihi, mtumishi wa ami yake Abi Lahab. Abi Lahab, tunajua kwamba Abu Lahab ni ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni ndugu na baba yake Bwana Abdullahi na huyu Abu Lahab walikuwa ni ndugu, baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo yeye alipozaliwa Mtume, kwa sababu alijua ni mtoto wa ndugu yake kazaliwa, wala hajui kipi kitatokea baadaye. Kwa hiyo furaha ile ya kuzaliwa kupata mtoto wa kiume ndugu yake, ile furaha yake alitoa mtumishi wake ili amnyonyeshe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo tunaona hapa kwamba namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alipitia mikono hii ya kunyonyeshwa. Kwa mmoja aliyomnyonyesha alikuwa ni huyu Thuwaibatul Aslamiyya, ni khadimatu amihi, mtumishi wa ami yake Abi Lahab. Abu Lahab alifurahi Abu Lahab kwa sababu kazaa mtoto wa kiume ndugu yake, na walikuwa Waarabu hawa, akizaliwa mtoto wa kiume ilikuwa ni furaha kwao, na akizaliwa mwanamke basi alikuwa anazikwa mzima mzima, wanamuua. Ndivyo ujahili na ushirikina wao ulivyokuwa unawapeleka huko. Thumma Halimatu Saadiya, kisha akanyonyeshwa na Bibi Halimatu Saadiya. Thumma Halimatu Saadiya, kisha akanyonyeshwa na Bibi Halimatu Saadiya, ila an balagha umruhu, mpaka ulipofikia umri wa Mtume arbaa sanawatin, miaka 4. Ila an balagha umruhu, mpaka ulipofikia umri wake Mtume arbaa sanawatin, miaka 4. Kwa hiyo Bibi Halima alimnyonyesha Mtume. Ilikuwa ni kawaida, ni desturi ya Waarabu, anapozaliwa mtoto basi wanakuwa wanampeleka mbali mashamba, watu wanakuja kuwachukua kwa ajili ya kuolelewa wale watoto na kunyonyeshwa kule. Ilikuwa ni desturi na wanalipwa, wananyonyeshwa kwa kulipwa, ndiyo ada yao. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alibahatika huyu mama. Kuna kisa hapo tunajulishwa ya kwamba wakati, na hichi nitakitoa kwa ajili ya faida, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa, watu walikuwa wanatoka misafara kutoka sehemu mbalimbali, wanakuja kwa ajili ya kutafuta watoto wa kuwalea na watoto wa kwenda kuwanyonyesha. Kwa hiyo walikuwa wanatamani sana watu wapate watu ambao watakuwa wana uwezo, matajiri, ili wakawalelea watoto wao. Watu wakawa wanawawahi wale watoto wa kitajiri na kwenda kuwalea. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapitwa kutokana na hali na umasikini ambao ulikuwepo kwao. Kila anayekuja alikuwa anamuacha yeye, alikuwa hachukuliwi. Kwa hiyo Bi Halima na mme wake wametoka safari na mnyama wao, mnyama wao alikuwa dhaifu, hivyo hata safari walichelewa kufika pale kwenda kutafuta wale watoto. Walipokuja tayari watoto wengi wameshawahiwa, wengi wamechukuliwa, wale watu wakubwa wenye mali, wenye fedha. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ndio kabaki kasalia pale. Tunaambiwa katika historia, wao walipofika wakamchukua, ikabidi wamchukue Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yasemekana kwamba katika sira tunaambiwa ya kwamba alipochukuliwa Mtume na wao kwenda kumlea, basi nguvu ya mnyama wao ilikuwa ya tofauti na walivyokuja. Waliwapita watu wengi, lakini tu walipofika ndani ya nyumba yao ilikuwa kuna wanyama, mbuzi wamekonda, ilikuwa kuna wanyama hali zao zilikuwa za duni sana, lakini ile sharaf na utukufu wa kupata mtu mtukufu huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa rehema zake Mwenyezi Mungu akajalia ndani ya nyumba yao pakaingia baraka, wanyama wakajaa maziwa, wanyama wakawa wachangamfu tofauti na ambavyo ilikuwa hali zao za chini. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani ya nyumba kaingia kiumbe mtukufu, nuru imeingia katika nyumba. Huyo ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bi Khadija, Bi Halima akawa anashangaa namna ambavyo mabadiliko yamekuja ndani ya nyumba ile. Kuna kisa kirefu hapa mpaka kufikia Bi Halima akaamua sasa kumrudisha Mtume baada ya miaka 4, kwa sababu Mtume walishuka malaika wawili wakaja kupasua ndani ya katika moyo wake, kusafisha. Operation ya kwanza hiyo ikafanyiwa Mtume sallam, kutolewa takataka, kutolewa uchafu, kusafishwa moyo wake kuwa mtu mzuri, kusafishwa moyo wake kutengenezwa kuwa kiumbe bora, kusafishwa moyo wake na kuja Kustahamili na kuvumilia mengi makubwa yatakayomfika pale baada ya kupewa kazi kubwa na jukumu zito la kuongoza umma huu. Bi Halima alipopata taarifa kutoka kwa watoto wenzake Mtume ambao walikuwa wanacheza wakati huo udogo wake, akaambiwa wamekuja watu wawili wakafanya kadha, kwa sababu watoto walikuwa wanaona baadhi ya mambo alivyozungumzwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale malaika wawili. Kilichotokea, Bi Halima zile habari alipozipata akaona mambo haya ni ajabu, bora sasa mtoto huyu amrudishe kwao. Kwa hiyo sira yetu hiyo insha Allah itakuwa imefikia hapo, na hapa chini kuna maswali ambayo ningependa niyapite tu kwa ufupi, kwa sababu majibu yake yanapatikana katika sira. Asilatun, maswali. Mata wulida sallallahu alaihi wasallam, mata wulida sallallahu alaihi wasallam, wakati gani alizaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nadhani jibu lake linapatikana kwenye nambari 1 kwenye sira. Aina wulida, aina maana yake wapi? Aina wulida, wapi amezaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tunajua jibu lake lipo kule. Limadha summiya amu wiladatihi, kwa nini uliitwa mwaka wa kuzaliwa Mtume ama alfil, mwaka wa ndovu au mwaka wa tembo? Limadha summiya amu wiladatihi, kwa nini uliitwa mwaka wa kuzaliwa kwa Mtume ama alfil, mwaka wa ndovu? Man arda'atuhu, nani aliyemnyonyesha Mtume baada ummihi, baada mama yake? Man arda'atuhu, nani aliyemnyonyesha Mtume baada ummihi, baada mama yake? Naam. Halafu kuna alkhulasa, mstari mmoja naupita kabisa. Alkhulasa maana yake ni ufupisho. Wulida bimakka, alizaliwa Mtume Makka, ama alfil, mwaka wa ndovu. Wa ardhaatuhu, na akamnyonyesha Mtume Thuwaibatul Aslamia, bibi Thuwaibatul Aslamia. Thumma Halimatu Saadiya, kisha akanyonyeshwa na Bi Halimatu Saadiya. Insha Allah tufikie hapo, tumechukua muda mrefu, lakini sira yetu sio ndogo na ilihitaji maelezo kidogo kwa ajili ya kufahamu kwa mukhtasar, walau kwa ufupi, namna mtume huyu sallallahu alaihi wasallam alivyozaliwa na alivyonyonyeshwa. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuwe na mapenzi ya kumswalia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili mambo yetu yatengenee, ili tuwe watu wa kheri na waja wema insha Allah. Ila huna aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.